Na wakongwe na wanaoishi na ulemavu katika eneo la Karachuonyo wana sababu ya kutabasamu baada ya vijana kutoka kijiji hicho kufadhili huduma za matibabu yao. James Latano alizuru kijiji cha Orian'g katika eneo bunge la Karachuonyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mgeni njoo mwenyeji apone ni msemo unaafiki hali katika kijiji cha Orian'g katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Mwendo wa saa 5:30 wenye kijiji hawa walionekana wakifika hapa kituo cha afya, wakongwe kwa vijana, watoto kwa wanaoishi na ulemavu, kupata matibabu ya maradhi ambayo yamekuwa yakiwasumbua wasipate wa kuwasaidia.
We've seen the need of the health need in our society, because we always say a healthy society is a wealthy society. So when we do this, we are just giving back to the community or to the society for the good things they've done. We have very great challenges in terms of medication, in terms of health issues. This is because of the leadership that we have. You can find a woman or an older woman walking a long distance going to look for health services.
Wengi wetu wamelemewa na magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali, na kufuatana na ukosefu wa fedha na kadhalika. Wengi hawangeweza kuenda kwa mahospitali ili waweze kupata matibabu.
Eneo la Karachuonyo limekuwa na changamoto za magonjwa mbalimbali yanayowatatiza wazee na wanaoishi na ulemavu, hivyo basi kulemeza shughuli zao za kila siku.
Nimeshukuru kwa sababu mtoto wangu ametibiwa, nimepata matibabu ya bure. Nasema asante kwa Dani, Mungu akubariki.
Hisani ya vijana hawa imewapunguzia wenyeji safari ya takriban kilomita 7 ya kutafuta huduma za matibabu. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Orian'g, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay.